Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, licha haya yote ambayo yanaendelea, jamaa bwana ameamua kuposti hapa top 10 ya wasanii ambao wanawakubali Tanzania. Baba Levo mnafiki sana huyu. Top 10 ya wasanii ambao anawakubali Tanzania. Huwezi amini Alikiba ni namba 9. Alafu 10 ni Jay Melody. Haya. Alafu namba 3 ni Mbosso Khan. Kitu ambacho watu wengi sana hapa wameweza kumshambulia Baba Levo kwa sababu wanamuona ni mnafiki. Kama anamkubali Mbosso, why anamfitinisha na Diamond Platnumz? Ambako Baba Levo anasema my top 10. Namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Rayvanny, namba 3 ni Mbosso Khan, namba 4 Harmonize, namba 5 Marioo, namba 6 Zuchu, namba 7 Jux, namba 8 Nandy, namba 9 Alikiba, namba 10 Jay Melody. Maoni ya watu, Jina kwa Walawala akasema kwa hiyo unikubali kabisa mwambamwe. Baba Levo akaja akasema kwamba pamejaa kiongozi, pamejaa. Jina kwa Walawala akaja akamjibu kwa kumwambia toka hapa. Ally Kamwe akaja akasema kama unaona Baba Levo anakuchanganya like zifike 100 hapa. Ally Kamwe bwana. Ricardo Momo akasema umejamba kisha umewafunika kwamba umejamba kisha unawafunika wenzako na blanketi. Yakaza kwamba hivi kumbe una kauli za hovyo hivyo we baba, nilikuwa na kuheshimu sana. PSK akaja akasema hapo kwa Zuchu muweke Dogo Rema. Huyu akaja akasema we uko na ugonjwa we. By the way ni PSK. Huyu akasema kwamba we PSK uko na ugonjwa wewe wa kifafa. Kwa sababu kwamba kwani nini mbaya? Huyu akaja akasema pia kwamba kila kona upo na Zuchu tu. Saizi kazi unayo, una safari ndefu sana. Wenzio wote waliojaribu kumwandama Zuchu walishajikatia tamaa. Haya, new hater karibu upate ugonjwa wa moyo, wanamwambia PSK. Kwa sababu kwamba kwa sasa hivi yani toka 2025 ianze, hii listi iko sawa, japo ningemtoa Rayvanny hapo, maana Tetema Remix haiwezi clarify awe hapo, maana kuna wenye nyimbo kali nyingi zaidi yake. Ondoa Nandy hapo, alafu Jay Melody ndo akae hapo, futa Alikiba hapo akae Dvoice, alafu 10 weka Dogo Pattern. Yani namba 1 Mbosso, namba 2 namba 1 Diamond, namba 2 Mbosso, namba 3 Marioo, namba 4 Rayvanny, namba 5 Harmonize, namba 6 Zuchu, namba 7 Jux, namba 8 Jay Melody, namba 9 Dvoice, namba 10 Dogo Pattern. Alikiba hayumo au sio? Yakaja akasema Alikiba kwenye hii listi kwamba Alikiba kwenye hii listi akafuata nini? Anyway, ni listi ya Baba Levo, ila ya kwangu Kiba ni wa 17. Yakaja akasema kwamba namba 9 na namba 10 sio kweli, sema unaonekana wewe ni team WCB. Baba Levo kapanga vizuri, hao ndio top 10, labda kakosea kuzipanga tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, futa Diamond weka Dogo Pattern. Huyu akaja akasema kwamba Kiba anafanya nini hapo? Huyu akaja akasema anasema kwamba tatizo ndugu, hivi vitoto vya buku mbili haviwezi kuwa na heshima kwa King, kozi sio kizazi chao. Kikubwa tu bado King anaendelea kuwapa darasa juu ya huu muziki, basi kazi wanayo. As a boy akaja akasema maskini watu wa hip hop list zinawatupa sana, kwa sababu kwamba hip hop inataka kwamba hip hop inataka kufa, weusi hao wanakuja. Huyu akaja akasema kwamba nisha kuona unataka ugombane na Doto Magari wewe. Dogo Pattern anasema Dogo Rema hayupo hapo. Nafasi ya 9 unge muweka Dvoice. Hamna cha ukongwe nao, tunaangalia hit. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz namba 2 Alikiba, namba 3 Harmonize, namba 4 Rayvanny, namba 5 Marioo, namba 6 Nandy, 7 Zuchu, 8 Mbosso, 9 Jay Melody, 10 Jux. Huyu akaja akasema naam, hii ndo listi sasa, kwa sababu kwamba hii ndo yenyewe, kwa sababu kwamba namba 2 Alikiba uongo bwana, 2 Harmonize, 3 Marioo, 4 Mbosso, 5 Alikiba, 6 Zuchu, 7 Jux, 8 Nandy, 10 Anafunga Mnyamwezi Kibanaba Nenga. Huyu akaja akasema kwamba napo napinga hapo kwenye 4 na 5. Huyo Makonde wapi, hana cha ajabu. Si unaona hivi ana vurugu, hana vurugu na Kajala amepooza kweli kweli. Huyu akaja akasema kama unaamini Baba Levo ameanza kuchanganyikiwa, like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba where is Chino Wanaman? Kwa sababu kwamba nasemaje we naye haya bwana. Huyu akaja akasema hapana bwana, namba 1 Diamond, namba 2 Alikiba, namba 3 Harmonize, namba 4 Rayvanny, namba 5 Nandy, namba 6 Zuchu, namba 7 Marioo, namba 8 Mbosso, namba 9 Jux, namba 10 Jay Melody. Top 10 ya Bongo Flava. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema hapana, top 5, namba 1 Marioo, namba 2 Mbosso, namba 3 Diamond, namba 4 Harmonize, namba 5 Rayvanny. Hii bila uchawa na aibu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushaharibu fala wewe. Unamweka Mbosso namba 3, heshima ya Mbosso na imani kwa Diamond Platnumz utairudisha wewe. Huyu akaja akasema kwamba hakuna Maua Sama, hakuna JD, hakuna Lulu Diva, hakuna Ruby. Anasema hata Dogo Paten hamjamweka, junior wetu Divoice naye hayupo. Huyu akaja akasema pia kwamba kuanzia namba 1 mpaka namba 6 ni Diamond Platnumz, tafuta wengine, huwezi mweka baba na watoto, samahani. So huyu hapa anasema kwamba afute kwa sababu Diamond Platnumz namba 1, namba 2 Rayvanny, namba 3 Mbosso, namba 4 Harmonize, namba 5 Marioo, namba 6 Zuchu. Afute na huyu hapa anasema afute kuanzia namba 2 mpaka namba 6, kwani Marioo ni mtoto wa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba na sasa hivi huna kazi mjini, utatangaza mpaka uwe kwamba utangazaji mpaka uwe umesoma. Ilobaki kazi yako ni hiyo. Sasa Zuchu kamzidi lini Alikiba na Nandy kama sio umeingia. Haya bwana, weka sasa pia kwamba umelala, kwamba mmelala wengi kwenye blanketi moja, alafu unajamba wewe unatoa kichwa unawaacha wenzako wapambane na hali.